He murdered a CIA asset. An example needs to be made.
Thank you for your service.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika breakdown ya TV show moja ya kibabe inayoitwa The Terminal List Dark Wolf. Na hii TV show ni story ambayo inamuhusu jamaa mmoja anaitwa Ben Edwards, yani jinsi gani alivyobadilika sasa kutoka kuwa mwanajeshi wa Special Force wa jeshi la Marekani na kuwa mmoja sasa wa vibaraka wa taasisi moja nchini Marekani inayoitwa CIA. Na kwa washikaji ambao walifanikiwa kucheki TV show The Terminal List, ni TV show ambayo ilikuwa ikihusu story ya jamaa mmoja alikuwa akiitwa James Reece katika harakati zake za kulipiza kisasi baada ya familia yake sasa kuuawa kikatili. Umeona mpaka hapo. Na katika TV show sasa, kwa bahati mbaya tutambua kitu kimoja, mchizi wetu Ben Edwards ambaye ni star katika TV show The Terminal List Dark Wolf sasa alikuwa na mkono katika mauaji ya familia ya James Reece. Ila kuhusu The Terminal List, hiyo ni story ya siku nyingine nikipata nafasi ya kuvunja vunja TV show ya The Terminal List. Leo sasa tuingie moja kwa moja katika The Terminal List Dark Wolf episode ya kwanza. Na je, episode ya kwanza ya TV show ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na sini ya kwanza tupeleka moja kwa moja katika mazishi ya wanajeshi fulani mbalimbali wa jeshi la Marekani, na bila shaka wanajeshi walikuwa ni Special Force. Umeona mpaka hapo. Na hapa tukasikia story au maelezo ya mchezo wetu Ben Edwards akizungumzia kwamba watu wengi hawajui nini maana ya kuwa memba wa kikundi cha Special Force nchini Marekani. Na akasema kitu kimoja kwamba ni great honor, yani ni heshima ya hali ya juu kabisa ndani ya taifa la Marekani. Na baada ya hapo sasa tukaingia moja kwa moja miaka 7 iliyopita mnamo mwaka 2015, na kipindi ambacho sasa Ben Edwards alikuwa ni mmoja wa viongozi, umeona, katika kikundi cha Special Force nchini Iraq katika mji mmoja hivi unaitwa Mosul. Umeona mpaka hapo. Na ni kipindi ambacho sasa jeshi la Marekani lilikuwa likipambana sasa na taasisi moja ya kigaidi inayoitwa ISIS. Na Ben Edwards aliamini kitu kimoja kwamba alikuwa yuko pale sasa kwa ajili ya kufundisha wanajeshi wa Iraki ili waweze kupambana sasa na taasisi ya kigaidi inayoitwa ISIS. Umeona mpaka hapo. Na hapa taratibu sasa katika TV show nitajaribu sasa kuvunja vunja huku nikielezea mambo ya geopolitics pamoja na propaganda za hapa na pale, kwa sababu sasa kama haupo makini katika mambo ya geopolitics, umeona hizi movie au TV show za Hollywood zinaweza zikakuaminisha kwamba watu fulani ni wabaya na watu fulani ni wazuri. Kwa lazima sasa uwe makini, yani especially kwa mambo ambayo yanatokea sasa hivi pande za Mashariki ya Kati. Ile issue ya kwanza ya kutambua ni kwamba wajamaa wa ISIS ni watu wabaya sana, yani sote ni magaidi wabaya sana, na vile vile pia ISIS wanatoka katika mfumo mmoja wa Kiislamu unaitwa Sunni, na vile vile ISIS sasa walikuwa wakiua watu wengi, walikuwa wakiua Wakristo ndani ya Iraki, na vile vile pia walikuwa wakiua Waislamu wengine, umeona, pamoja na watu wengine kabisa ambao hawana uhusiano, umeona, na tabaka la Kisuni. Na vile vile pia cha kuongezea ni kwamba sasa yani ndani ya Sunni kuna matabaka mengi. Kwa ISIS walikuwa ni tabaka ndani ya Sunni, ni tabaka fulani ambao halirepresenti watu wote wa Sunni. Kwa in short sasa unaposikia bwana ISIS ni watu wa Sunni, watu wabaya, haimaanishi kwamba Sunni wote ni wabaya. No, hiyo ni issue nyingine. Na vile vile ni kipindi ambacho sasa jeshi la Iraki lilikuwa limemkamata mmoja wa viongozi wa ISIS alikuwa akiitwa sasa Hamid al-Jaburi. Umeona mpaka hapo. Na jamaa wa ISIS walikuwa na mpango wa kubadilishana mateka, yani kuna baadhi ya wananchi ambao walikuwa wamekamatwa na wajamaa wa ISIS wabadilishwe na kiongozi al-Jaburi. Ila kwa bahati mbaya katika mbadilishano sasa baadhi ya wananchi walifariki dunia, na vile vile pia kwa bahati mbaya zaidi al-Jaburi alifanikiwa kutoroka, na vile vile pia jamaa mmoja anaitwa Daran alipigwa risasi ya mguu. Umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja kwamba huyu jamaa Daran huyu alikuwa ni translator, umeona, wa jeshi la Marekani. Kwa in short jamaa sasa huyu alikuwa ni kama link kati ya jeshi la Marekani pamoja na jeshi la Iraq. Na vile vile pia katika scene tulikutana na mchizi mmoja alikuwa akiitwa Mo Farouk. Umeona mpaka hapo. Na kwa washikaji ambao walifanikiwa kucheki movie moja inaitwa The Covenant, huyu Mo Farouk naye pia alikuwepo katika ile movie kama translator, na kama hujawahi kucheki ile movie The Covenant ni bonge moja la movie yani. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na James Reece ndani ya kambi. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo kabisa, James Reece na Ben Edwards ni marafiki hawa kama tulivyoona katika TV show ya The Terminal List. Umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana James Reece alikuwepo nje ya Iraki katika likizo fulani pande za Marekani. Na baadaye kabisa tunakutana tena na mchizi wetu anaitwa Daran. Kumbuka Daran sasa alikuwa ameumia katika mguu wake, ila alikuwa akitamani kujiunga tena na jeshi la Iraki ili kusaidia, umeona, mawasiliano kati ya jeshi la Iraki pamoja na jeshi la Marekani. Ila mpango wake mkubwa kabisa sasa akiamini kitu kimoja kwamba akisaidia jeshi la Marekani pamoja na jeshi la Iraki, basi bila shaka familia yake sasa itapewa nafasi ya kuchomoka kutoka pande za Iraki kwenda moja kwa moja kuishi pande za Marekani.
Na siku zote kuna bondi kubwa sana kati ya wanajeshi wa jeshi la Marekani pamoja na wa translator kama tulivyoona katika ile movie ya The Covenant. Na hapa tulifanikiwa kuona bondi kati ya Darren pamoja na Ben Edward. Na hapa sasa tunakutana na kikundi kimoja cha hatari sana kutoka Marekani kinachoitwa CIA. Na mara nyingi sasa umeona ukisikia CIA wanafanya mambo yao katika nchi fulani, unajua kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa. Yani kwa short ni kwamba ni kuna watu wako pale kwa ajili ya kupiga pesa yani. Na wajamaa CIA sasa walikuwa wakimsaka mchizi mmoja alikuwa akiitwa Masud Danawi. Umeona mpaka hapo? Na Masud Danawi sasa alikuwa ametoka katika sehemu moja au nchi moja inaitwa Lebanon, na vile vile inavyoonekana sasa huyu jamaa alikuwa na connection na kikundi kimoja kinachoitwa Hezbollah. Umeona mpaka hapo? Na according to CIA ni kwamba sasa Masud Danawi alikuwa akisupply, umeona, mabomu mbalimbali kwa ajili ya ISIS. Kwa hapa sasa, kwa sisi ambao tunafahamu vizuri mambo ya geopolitics, hii kitu ilikuwa ni propaganda. Na propaganda kubwa sana ilikuwa ni kwamba sasa TV show yetu ilikuwa inajaribu kuconnect, umeona, kikundi cha ISIS ambacho ni magaidi wabaya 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 sana na kikundi cha Hezbollah, na vile vile pia kuconnect na nchi ya Irani. Umeona mpaka sasa kwa sisi ambao tunafahamu vizuri geopolitics ni kwamba sasa Irani pamoja na Hezbollah ni marafiki, ila watu wawili hawa, umeona, ni maadui wa ISIS. Yani ISIS ni watu wabaya ambao wanaua watu wa Shia, wa Kristo, watu wa Sunni pamoja na makabila mbalimbali ndani ya Middle East. Umeona mpaka hapo? Na watu wengi sana hawajui kwamba nchi kama Syria, Lebanon, Jordan pamoja na Iraq ina Wakristo wengi sana yani. Umeona mpaka hapo? So sitaki niingie deep sana katika ya mambo, ila jua tu ni kwamba rais wa sasa wa Syria alikuwa ni kiongozi au mmoja wa viongozi wa kikundi cha ISIS, na vile vile pia urais ni rafiki wa nchi ya Marekani pamoja na Israeli. Na kwa nini nimezungumzia yote? Kwa sababu ya mambo ambayo nimezungumzia hapa ni moja ya part ya story yani katika TV show yetu. Kwa hiyo ni kwamba sasa baadaye tugundua kitu kimoja kwamba ujamaa wetu Al-Jaburi sasa umeona alikuwa ni partner wa CIA au panya wa CIA ndani ya kikundi cha ISIS. Kwa hadi sasa ushapata picha kubwa. Kwa hiyo turudi katika TV show yetu na tuwashumu muona kama Hezbollah sasa wanafanya kazi na ISIS, wakati kiuhalisia ni maadui hao. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya sasa ujamaa wa Hezbollah, Masud Danawi pamoja na ISIS wanafanikiwa sasa kuiteka familia ya ujamaa anaitwa Darani. Umeona mpaka hapo. Na vipi wanamforce Darani aingie katika kambi ya jeshi la Marekani na kufanya mashambulio ya kigaidi ya kujitoa muhanga. Na kwa bahati mbaya sasa watu wengi wanafariki dunia. Na kabla ya hapo sasa, yani kabla ya Darani kufanya mauaji sasa, aliamua kumpigia simu mchizi wake huyu Ben Edward. Yani akamsii kama ailinde familia yake, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa kati Ben Edward anarudi katika kambi ya kijeshi na kuingia moja kwa moja katika nyumba ya Darani. Ni kipindi ambacho wajamaa wa ISIS umeona waliwateka watoto wa Darani, na kwa bahati mbaya zaidi wakamuua mke wa Darani. Umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa sasa Ben Edward aligundua kitu kimoja kwamba okay, Al-Jaburi umeona alikuwa ni asset ya CIA. Umeona mpaka hapo. Na hichi kitu kilimuumiza sana Ben Edward. Umeona mpaka hapo, kwa sababu anaamini kitu kimoja kwamba iko pale, umeona, kwa ajili ya kufanya kitu kizuri cha kuwatetea wananchi wa Iraki ili waweze kupambana na wajamaa wa ISIS, ila chini ya chumba sasa au nyuma ya panzia za CIA walikuwa na mipango yao. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sasa Ben Edward umeona pamoja na Mafuruku sasa mwanajeshi wa jeshi la Iraq walipata information kwamba Al-Jaburi sasa hakukimbilia pande za Syria, yani alikuwa amebaki pande za Iraki. Umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana sasa umeona Udanawi pamoja na Al-Jaburi wanafanya kazi kwa pamoja. So plani kubwa kabisa ya Ben Edward pamoja na rafiki zake umeona ilikuwa ni kutafuta location ya Al-Jaburi wamkamate. Umeona mpaka hapo. Na kisha kamatwa sasa baadaye kabisa sasa wamuexpose kwa ISIS kwamba okay, Al-Jaburi anafanya kazi chini ya CIA na ISIS sasa umeona baadaye wamuue Al-Jaburi. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sasa umeona baada ya kuingia katika jengo la Al-Jaburi ili umeona Ben Edward anafanikiwa sasa kuwapata watoto wa Darani, na jamaa sasa ana snap, yani anaamini kitu kimoja kwamba Al-Jaburi sasa yani hafai kuishi tena. Na kwa bahati nzuri sasa Ben Edward anafanikiwa kumpiga risasi Al-Jaburi. Ila kwa bahati mbaya sasa mauaji ya Hamid Al-Jaburi yalikuwa ni kinyume ya oda ya CIA pamoja na jeshi la Marekani. Na je, kitu gani hasa ambacho kitampata Ben Edward pamoja na kundi lake hili? Umeona mpaka hapo. So kwa ujumla ni episode ya kwanza ilikuwa episode nzuri kwa sisi wapenzi wa ulimwengu wa The Terminal List. Na kwa episode ya pili tukutane tena baadaye. Stay tuned.